Lakini mimi niseme kwamba mimi sanaa nilianza nikiwa shule, nilikuwa advance pale Moshi Technical. Mimi nilipofika pale nilikuwa sijui kama nachekesha. Kwa hiyo lakini nilipofika bwenini tunapiga piga story, watu wanacheka tu, lakini nikiongea kitu watu wanacheka. Kuna dogo moja akaniambia, alikuwa form 2, akaniambia brother wewe ni mchekeshaji sema hujajijua tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikasema ni kweli eh? Nika create kikundi cha kuchekesha pale cha TYCS.
Okay.
Tukachekesha, tumechekesha sana, tumechekesha sana kule Moshi. Yaani Moshi nzima Mchaga yeyote ambaye hanijui mimi anajifanyisha.
Okay.
Nimechekesha sana Kilimanjaro kabla sijaja Dar. Kwa hiyo nimemaliza pale nikaingia UDSM pale. Katika kufika UDSM pale ndo sasa nikasema mimi naendeleza kwa sababu nishaambiwa na kipaji. Kweli kipaji kipo, sio cha kuambiwa tu. Na watu wanaona ya umeona bwana, na mimi nilivyo hivi hivi situmii nguvu nyingi sana lakini mtu ana enjoy.
Okay.
Ya, kwa hiyo sanaa yangu imeanza kule. Yani mimi sina ile historia ndefu sana kwa sababu mimi ndani nimeletwa na shule.
Wewe hujalala kingamuzi, kama kingamuzi.
Mimi sio kingamuzi, mimi nimelala hostel za UDSM pale Magufuli hostel. Ya, kwa hiyo mimi sio wakishua sema mimi nimeletwa na shule. Kwa hiyo huenda bila shule mimi sasa hivi ningekuwa zangu Mwanza kule tunakula michembe. Ya, kwa hiyo ndio story yangu hiyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tumeanza kufanya content.
Sawa.
Tukaja kumatch na ndugu yangu. Najua hakuna urafiki wa mtu mrefu na mfupi.
Ndio.
Ndio sisi watu wa kwanza duniani kukuta rafiki mrefu na mfupi, kwa sababu mawazo yanapishana. Unajua watu warefu, mimi nawaza chini, yeye anawaza ya juu. Kwa hiyo mimi mawazo yangu yanaishia tumboni, yeye anaanzia tumboni anaenda ambako mimi siko.
Ah, okay.
Lakini tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tunachokifanya kinakubalika. Na pia mimi Tanzania
Kumekucha.
hii, sawa, ndo comedian wa kwanza kuvaa tai kwenye content ya
Ndio. Kwa wengine unataka kusema TX Dula tai yake vipi amekuiga wewe?
nani?
TX Dula. Au Dula Subaru.
Sasa mimi
Na yeye anavaa tai na shati jekundu kama wewe ambavyo unavaa.
nimesema mimi ndo wa kwanza, sio kuigwa. Sawa.
Anaogopa.
Mimi siogopi. Mimi nasema hivi, content zangu watu ambao wanajua kufuatilia mtandaoni, mimi nimeanza na zile content za kukatishwa tamaa, nimekuwa mwanafunzi nimemaliza chuo. So mimi nimeanza zamani. So umeelewa? Sasa baada ya hapo watu waliona mimi muonekano wangu umekuwa smart sana.
Yani in short, umesikia Pasco? In short ni kumsaidia huyu dada hivi, yani unajua sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini.
Sana sana.
Kwa hiyo ukitoka kwenye familia ya kimaskini unakuwa na akili nyingi sana, kwa sababu bila hizo akili hauli.
Auli ya.
Kwa hiyo comedian wengi wamekuwa, sisi ndio mifano, yani sisi ni ubao, wanasomea kwetu
Yeah. Kitu ambacho ni kweli. Sisi ndo comedian wa kwanza, mimi na huyu jamaa kuigiza tunavaa suti za 250,000, za 300,000 kwenye content mpaka 500,000.
mpaka 500,000, sijui umeelewa?
Sisi hawa.
Sawa.
Spotlight.